Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Kipindi ni Kaa Uweponi na kukaribisha katika kipindi hiki. Tuombe. Baba, asante kwa uweza na nguvu zako, na kushukuru na kulitukuza jina lako takatifu kwamba umetupa nafasi tena katika kipindi hiki cha Kaa Uweponi. Amen.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwamba tuko ndani ya Kaa Uweponi na leo tuko na watumishi wenzangu hapa. Ni nani we?
Nancy Masawe, mtumishi wa Mungu.
Nancy Masawe na
Esther Temba, mtumishi wa Mungu.
pamoja na
Anna Simon.
ndio Anna Simon. Mimi najua ni Mama Sam. Karibu sana.
Asante.
Basi Mungu ametuweka tena ndani ya Kaa Uweponi tunapojifunza mambo ya rohoni hapa, na katika mwaka huu tunaendelea kurudisha vitu vilivyoibiwa, vitu vilivyoliwa na tunutu, madumadu, nzige.
Amen.
Yeah, katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vimeibiwa, lakini Mungu ameahidi kwamba katika nyakati hizi za mwisho iko neema ya kurudishiwa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini usipojua kwamba ni vitu vyako na kitu gani kimeibiwa, ni ngumu sana kurudisha, kwamba nirudishieni, wakati hujui kitu gani kimeibiwa. Unaona tu ni hali ya maisha yako.
Amen.
Na nikapitia pitia baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine nimeona vinaibwa sana kwenye maisha yetu ya wokovu, na watu wengine wamezoea, wameona ni kama ni hali yao ya maisha. Na vitu baadhi ambavyo vimeibiwa tuliona kwamba ni muda au nyakati maishani mwetu, miaka imeibiwa. Anasema miaka iliyoliwa na tunutu.
Hapana.
Inawezekana umesota miaka mingi kumbe umeona watu wanaota wako shule ya msingi. Umeiona hiyo?
Ndio.
Umeibiwa miaka. Yaani wewe unaweza ukajiona ulishamalizaga shule, kumbe wakwambia aisee, sasa hivi kama mimi nilikuwa la saba mwaka 1987 nafikiri Basi huo mwaka ukijiona huko shuleni ni kwamba wamekuvuta, umerudishwa kule. Kuna miaka imeliwa. Komboa hiyo miaka yako. Kuna uwezekano wa kurudisha. Unaona? Anasema kila jambo lina wakati wake na majira kwa kila kusudi. Unaona? Kila jambo lina nyakati na majira. Kama leo hii unajiona uko kijijini kule ulikozaliwa, tena mnacheza kibaba baba kimama ina maana kuna vitu vimeibiwa kwako, bado uko umekamatwa pale. Ndoto nyingi zinatuonyesha ya nini kinaendelea kwenye maisha yako. Furaha inaweza ikaibiwa ikachukuliwa kwenye maisha yako. Linatokea tukio tu, kwanza fulani naye yaani amenikwaza wewe, wameiba kitu cha thamani ambacho ulitakiwa uwe nacho, kwa sababu tu wameibaje. Ndio staili hizi. Sema yule tukitaka tumchukulie furaha, wewe mwambie tu hivi ghafla, jamani, nilikuwa na raha zangu imeondoka. Sasa hakikisha unarejesha furaha kwenye maisha yako.
Amen.
Usione maisha ya huzuni ni sehemu yako, sio ya kwako.
Amen.
Neno limesema furahini katika Bwana, tena nasema furahini siku zote. Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, furahini siku zote.
Kila jambo.
Tukaona pia macho na masikio ni vitu vya muhimu kuwa navyo. Unakaa tu uoti ndoto, uoni kinachoendelea, unaona ni kawaida tu. Humsikii Mungu akiongea, unaona ni kitu cha kawaida tu. Unapita kwenye changamoto, hujui Mungu anataka nini, wewe unalaumu tu. Katika kila jambo ni vizuri sana kujua Mungu anasema nini.
Huwa nasemaga kipindi fulani nilipita kwenye madeni makali, nikamuuliza Mungu, kwa nini napitia haya? Na nilishafundisha kwamba tuliuaga umaskini. Kuna siku kwenye ibada nisema leo ni siku ya kuagana na umaskini, ni sherehe. Tukaandaa kabisa, tulifanya sherehe kubwa sana.
Mlikula na kunywa? Mlikula na kunywa?
Ya vya kiroho. Tukafurahi na nikawapa na maandiko ndugu yaliyonipata. Nikasema Mungu, nimekosea wapi? Akasema hapana, uliuaga umaskini, uliingia kwenye utajiri ukiwa bado kijana mdogo. Sasa nataka ni hapa uko training tu, wala si kwamba kila cha moto utakiona. Maziwa na asali utakula tu, lakini nimeona nikufundishe. Wengine hawahujui changamoto zinazowapata watu na zinawapataje na kwa nini. Nikaingia hapo. Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia habari hizo ninakuelewa kabisa na ninaweza nikakuchomoa huko uliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tukaona pia mimi nakwambia nilipita kwenye madeni mpaka dada zangu wakanichangia. Wakanichangia hela. Kabisa. Kabisa. Kama wananisikia wanajua.
Samahani mtumishi, hapo unapopita kwenye hayo madeni makubwa ni kwamba unafundishwa jinsi utakapokuja kuwa tajiri uweze kuwasaidia wanaopita au?
Mimi ndio nilikuwa nafundishwa. Kila mmoja atafuta majibu yako. Usije ukakopi ya kwangu. Mwingine tu kumbe ni kwamba mikono imekamatwa. Mwingine, yani kila mtu kuna namna yake. Unaona? Lakini mimi hilo ndio lilikuwa jibu la kwangu.
La kwako.
Na sio jibu moja tu, unakuta yameambatana mambo mengi. Sasa kwa hiyo kuna saa Mungu anakupitisha. Kama aliwapitisha sasa nyinyi bado hamjui vita. Ngoja mkajifunze training ya vita. Maana mnakoenda huko Kanaani kuna vita. Kwa hiyo wakafundishwa vita.
Mtumishi, samahani. Hapo sawa, Mungu ananipitisha labda napita sehemu pagumu, lakini bado sijui sauti ya Mungu kwamba Mungu ananisemeshaje. Je, anakuja hivi mzima mzima akinisemesha au sauti ya Mungu unaisikiaje mpaka ujue huyu ni Mungu sauti yake?
Yesu alisema kondoo wangu ananijua na sauti yangu anaijua. Sasa we kama ni mbuzi, kama kweli ni kondoo wa Mungu, ndio maana anasema rudisha. Itakuwa wameiba au wamekutoboa masikio. Omba maombi haya. Mungu, umeniambia nitakuona. Umeniambia nikiita. Anasema niite nami nitakusikia. Nitakuonyesha. Umesema mbona mimi sioni chochote? Ninakuita sauti na nirudia mwenyewe. Ongea na Mungu usikie kama hajasema. La sivyo hujui jinsi anavyoongea, usikii sauti yake. Ndio maana nakwambia kila mtu kuna namna yake Mungu anavyoongeaga naye. Kwa hiyo kila uliokoka ujue jinsi Mungu anavyoongea na wewe. Hata kwambia mtoe mtoto wako mchinje, sawa Mungu, sio shindwa pepo. Ibrahim alijua vizuri sana sauti ya Mungu wake. Ndio maana alipoambia leta mtoto mchinje, alisema chukua, maana jinsi Mungu alivyompa huyo mtoto anajua. Walisemezana, kuna watu alimpa mpaka chakula, Anajua Mungu wake. Kwa hiyo kitu ambacho kila Mkristo, mtu aliyeokoka, mjue sana Yesu. Usimjue sana pasta wako. Usimjue sana mtumishi fulani. Ndio kwamba yani akikutamkia mambo yake yanakaa sawa. Mjue sana Mungu wako. Hii macho na masikio. Yani uwe na mawasiliano na huyo Mungu. Maana tunapoomba tunaongea na Mungu. Naona. Kitu kingine ambacho nilisema turudishiwe ni utajiri wetu au mafanikio yetu. Na jana nilielezea kidogo mafanikio ni nini. Maana mtu akikuona una gari, mwenzetu amefanikiwa, nyumba yako kali amefanikiwa. Mimi nakwambia mafanikio ni kulifanya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Wewe njoo na V8 yako, Leta vituko vya kila aina, lakini haupo kwenye kusudi la Mungu, bado hujafanikiwa. Unaona? Mbinguni mafanikio ni pale unapofanya kile Mungu alichokuitia kukifanya. Sawa. Nilipokuwa kazini tulikuwa tuna wana project planning. Mnaweka, wanakuambia ukifanya hiki na hiki umefanikiwa. Unaweza ukafanya mambo makubwa mazuri, naambia hamna. Jamani, nilifanya hivi, nilikuwa tunalea watoto. Wanakupa watoto, je, kuna maeneo kama matatu ya muhimu: kielimu, kiafya, kiroho. Umewasaidiaje watoto? Sasa wewe utakuta umewafundisha, wamefaulu vizuri sana, wako vizuri shuleni, lakini kiroho hakuna kitu wanajua. Tayari hapo hujaenda kwenye mafanikio yanayotakiwa. Kwa kuna malengo ambayo Mungu ametuwekea hapa duniani, kila binadamu, kwamba ukiwa duniani unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo hakikisha umefanikiwa katika kile eneo ambalo Mungu amekuitia.
Amen.
Kurudisha nafasi yako. Wapo wengine wanafanya mambo lakini sio nafasi zao. Wameona kuna shilingi za kutosha, wakakimbilia kule, akaacha nafasi zao. Kumbe ulikuwa unatakiwa umlee mtoto wako vizuri aje awe rais, aje awe mhubiri mkubwa. Wewe umemwacha huko, kachukuliwa na dunia. Unaona? Kila mtu kuna lengo. Yaani ni vizuri sana kumuuliza Mungu, ni nini hasa ambacho ni nafasi gani umenipa? Umepewa li mwanaume lilevi ili ulibadilishe. Nilitumishi la Mungu lakini umekamatwa na shetani. Wakuta wewe una upako wa kuweza kumbadilisha, alafu umefika huko unalialia tu, wakati tena umepewa hapo. Muulize Mungu kila changamoto unayopitia. Na wengine ulijipeleka mwenyewe utakoma sasa. Kwa hiyo katika kila changamoto unayopita kuna jibu la Mungu. Pia tuliona kurudishiwa kibali. Kibali. Kuna watu hawana kibali, kimechukuliwa. Ufanye ufanyavyo, wala watu hawakukubali. Ndio maana Daudi kabla hajafanya jambo alikuwa anasema mawazo ya moyo wangu yapate kibali kwako, maneno ya kinywa changu. Hujawahi ongea kitu mpaka unajichukia hivi, kwa nini nilisema? Wengine wanasema afu anazuia haraka haraka mdomo. Hivi kwa nini nimesema? Umelopoka. Haujapata kibali. Kuna jambo unasikia ndani, ni Roho Mtakatifu anasema sema sasa. Lingine anakuambia usiseme. Sasa ni vizuri ujifunze kujua nini cha kusema, nini cha kunyamaza. Kuna mmoja nilikuwa namwambia, anasema mtumishi, kuna pepo linaitwa lopolopo. Nikasema likoje? Yuko yaani kuna kitu sitaki kusema, nakuta limeshasema. Yaani sitaki kujibu, lenyewe limeshajibu. Nimelipa jina lopolopo. Nikasema pepo lopolopo toka. Yes, ni sisi, ni sisi. Basi kuna kitu kingine ambacho natakiwa kurudisha ni upendo. Upendo wa agape kwenye maisha yetu. Kuna upendo ambao Mungu amewachilia. Nyakati za mwisho tunaambiwa upendo wa wengi utapoa. Wengi wanaenda tu kanisani, lakini upendo wa Mungu ndani yao haupo. Kitu Mungu amewafanya kwenye maisha yao, wamemchukia, lakini wafanyeje? Wasikia hata Mungu akiangalia wenzao wanashuhudia, jamani, namshukuru Mungu katika mfungo huu. Mimi yani mpaka mtu amemchukia Mungu, ile hali ya kumpenda Mungu haipo, anafanya tu ili mradi. Nasema tufike mahali, omba Mungu, mwambie Mungu nirudishie.
Upendo. Ukumbukeni ule upendo wa kwanza.
Amen.
Ule upendo wa kwanza uko wapi? Jinsi ulivyokuwa unampenda Mungu wako. Ukisikia kitu cha kimungu unakifanya. Lakini sasa kuna mambo umepitia, umeanza kurudi nyuma taratibu. Na tukaangalia na sifa za upendo. Upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hauna wivu, upendo haujivuni. Rudisha huo upendo wa agape kwenye maisha yako. Tukarudisha pia amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Yesu alisema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo kuna amani fulani ambayo Mungu akikupa utapita kwenye mabonde, utapita kwenye milima. Sio kila mtu ajue anapitishwa. Cheki tu. Asalimia hata watu. Anajiongelesha mwenyewe. Mwambie Mungu, hayo sio maisha ulioniitia. Nikiwa ndani ya Kristo iko special amani. Sio lazima uwe unaongea na fulani ndio useme amani. Yesu alisema sikuleta amani yenu ya kidunia, ya shosti, besti, mamkwe. Anasema nimeleta upanga na kukorofisha wewe na mama mkwe, wewe na nani. Lakini iko amani ambayo hata wakikutukana ndani unasikia shalom. Hiyo ndio inaitwa shalom.
Amen.
Na alipoambiwa hii Gideon akaambiwa shalom. Akasema wapi? Mimi nasota kiasi hiki, nimejificha chini ya shimo. Ngano zenyewe tunazipatia hapa, shalom gani? Akasema wewe ni shujaa. Kuna namna ambavyo Mungu anatuona. Unaona? Kuna vitu, ndio maana hata Yesu alipokuwa anaenda kwenye msalaba anasema akaukabili kwa mkogo, analinga, akiangalia mbele Mungu amemwandalia utukufu wa namna gani. Kwa hiyo hii amani inakaa ndani yako. Mungu anakuonyesha kwa nini unapitia hali unayopitia. Kwa nini wanakufanyia hayo wanayokufanyia? Kwa sababu kuna kitu kizuri mbele yako. Kwa hiyo wewe una amani kwa sababu huangalii na kusikitika. Sasa hiyo ni macho tu ya kibinadamu, lakini ungeiona siri iliyoko, hiyo amani ingetawala kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata uko kwenye msiba, hiyo amani huwa inakuja. Uko kwenye changamoto nzito, lakini hiyo amani huwa inakuja. Irudishe. Kama haipo, we ni kamtu ka hofu hofu tu, kwamba hujui hata itakuwaje. Yaani ukiambiwa issue tu ya watoto kwenda shule, hata usingizi ulali. Kwa nini usilale? Siku yenyewe ni kesho.
Hela zinatokea, lakini ameamka hana hata shilingi.
Hujui nini Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Kurudishiwa imani ya Kristo. Naona amenaswa zimeanza. Basi tusikilize amenaswa kidogo, alafu tuendelee na somo letu.
Ameona anahesabu elfu elfu, hela zinatokea wapi? Lakini ameamka hana hata shilingi. Ni nini hiyo? Eh? Ni nini kinaendelea kwake?
Zinakuja, zinakuja.
Eh?
Hatutaki ashike, hatutaki, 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 hatutaki. Rapapapapa.
Kwa nini anaziona zinakuja kwenye ndoto lakini akiamka hazipo?
Rika pa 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 pa.
Nani anayechukua?
Rapapapa. Rapapa.
Eh?
Rapapa.
Nani anayechukua?
Rapapa. Rika pa pa.
Funua hiyo siri. Nani anayechukua?
Pa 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 pa.
Eh?
Pa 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 pa.
Haya. Ni nini? Hapo nimeona baba mtu anakemea kwa jina la Yesu, wakati yeye ni wa dini nyingine ile ya baba mdogo, mama mdogo. Eh? Kwa nini? Ni nini kinachoendelea?
Rika papa.
Ameona anakemea. Eh? Eh? Imekuwaje? Funua hiyo siri.
Yupo, yupo, yupo.
Anahusika vipi na haya mambo?
Yupo, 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 yupo.
Yupo kwenye nini?
Yupo, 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 yupo.
Kwenye nini? Eh? Yupo kwenye nini? Eh?
Yupo.
Kwenye nini?
Anatakiwa ateseke huyu.
Aha.
Anatakiwa ateseke.
Kwa nini unaomba kwa jina la Yesu na wewe?
Huyu ni mtu mkubwa.
Eh? Kwa nini unaomba hivi? Eh?
Tunashindana.
Mnashinda. Kwa hiyo unapambana, sio kwamba unaomba ila unamzuia. Eh? Unazuia nguvu za Yesu. Eh?
Kabisa.
Leo utaziona. Leo utaziona. Leo utaziona. Leo utaziona. Leo utaziona. Rika Musa. Rika potata. Kila nguvu iliyoshikilia uchumi wake, kila nguvu inayozuia maombi yake, kila nguvu inashindana anapoomba, waka moto. Yes. Na iteketeze hiyo nguvu, haitasimama kwake. Nguvu za Mungu zipite. Yes. Haleluya. Nimesema ndoto ni lugha ya, ni taarifa ambayo tunaipata katika ulimwengu wa roho. Nini kinaendelea kwenye maisha yako? Jana mama mmoja alikuja akaniambia aliota amechukuliwa pochi na viatu, mpaka akawa anasema jamani, hii ni pea 7 sasa mnachukua. Anasema amepita kipindi cha madeni makali. Sasa juzi tu nilikuwa na milioni 2 yote imeishia kwenye madeni. Ninapata mshahara mkubwa lakini sioni hela inaenda wapi. Tukaomba naye jana kwa ajili ya hiyo ndoto. Leo amewahi asubuhi asubuhi ananiambia, mtumishi, nimeota usiku nimerudishiwa pochi na nimevaa viatu. Sijawahi ota ndoto ya namna hii. Siku zote najionaga niko peko. Lakini tulipoomba jana, sasa nikaona cha kwanza nije kumshukuru Mungu. Suleiman, unajua ile ya kuambiwa nimekuomba chochote, alafu akapewa hekima. Ilikuwa ni kwenye ndoto, sio kwamba Mungu alikuwa anaongea naye. Asubuhi kulipokucha, cha kwanza alienda kutoa sadaka kumshukuru Mungu. Aliamini kwamba kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoona kitu kwenye ulimwengu wa roho, chukua hatua, kuna jambo la kufanya.
Amen.
Naona kwamba Mungu amefanya kitu. Sasa huyu aliota na hesabu elfu elfu nyingi, lakini ameshtuka kwenye ndoto anagundua hali ni ngumu kwenye hata nauli hana. Lakini usiku alikuwa anaota anahesabu hela nyingi sana. Unaona? Sasa tunaomba naye, wanasema hatutaki amiliki pesa. Huyu ana neema ya pesa, lakini hatutaki amiliki pesa. Kwa kwenye ndoto anaonyeshwa, wewe hizi ilikuwa ni vitu vya kawaida, lakini kuna watu wamedhibiti. Kwa hiyo yote inakusukuma kwamba hizi changamoto unazopitia iko nguvu inayonitesa. Pia wakati huo akaona yuko baba mkwe wake ni wa mama mdogo. Sasa akaota anakemea kwa jina la Yesu, yani yuko kabisa kwenye fire wakati anamjua huyu yani ni wale. Sasa akasema imenichanganya sana. Mwingine angesema tu haleluya, naamini karibu anaokoka. Sasa tulipoomba tunaona kwamba ndiye anazuia maombi yake. Anazuia maombi yake. Anasema huyu anatakiwa ateseke. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anatuonyesha picha, anatuonyesha nani anazuia maombi yako, nani anapambana na wewe, lakini kwa kupuuza unakuta watu wanaona ni vitu vya kawaida.
Mtumishi, nina swali hapo hapo kwenye ndoto. Kwa nini endapo sasa hivi uko kwenye ndoto, uko sehemu labda kama hivi mchana, uko na watu, labda unaongea kile kitu, mnatafakari au kuna kitu umekiona, usiku kilala unaota kitu kama hicho hicho, unakuta ni shetani ndo amekukamata na kukumbusha yale, au ni Mungu anakufikiria kwamba pale ulipokuwa kuna kitu kimetendeka? Inakuwaje hapo?
Wanasema ndoto huja kwa sababu ya
Shughuli.
shughuli nyingi, si ndio? Sasa ndoto zinakusaidia kupata tafsiri ya rohoni Juu ya hizo shughuli zako. Kuna jambo umeshughulikia sana. Wanasayansi wengi wamegundua vitu kupitia ndoto. Unaona? Unakuta alikuwa na waza hesabu fulani, nawezaje kupangua, kichwa kinawaza sasa. Akienda kwenye ndoto anapewa formula kabisa. Ukifuatilia wanasayansi wote hawa kina Isaac Newton na sijui Kepler, wote waliogundua ndege na nini, ni Mungu aliwafunulia haya maarifa kwenye ndoto. Mchana alikuwa anajiuliza swali, hivi kwa nini hiki kiko hivi na hivi? Na sasa kwenye mjadala mnaweza mkao mlikuwa mnaongea au umekutana na mtu fulani, lakini kuna jambo la kiroho lilifanyika pale ambalo wewe hujali notice. Mungu atakuletea kama uko vizuri kwenye mambo haya, utaletewa kitu live. Sasa usikurupuke kukipa tafsiri wewe, mrudie tena Roho Mtakatifu, ulikuwa unamaanisha nini kunionyesha hii picha? Maana wengi ndio wamekosea hapo, wamejitolea tafsiri zao ambazo zimesababisha wakati mwingine uchukiane na watu bure. Lazima upate tafsiri ya kimungu. Ni Mungu anayefumbua siri za ndoto. No.
Mtumishi, samahani.
Yeah.
Kwa mfano labda unakuta mtu umeota ndoto usiku, imekuelekeza jambo lako, labda umeona kabisa mwanga, lakini ukaamka asubuhi ile ndoto ikumbuki, hapo inakuwaje?
Yeah. Yeah, hapo ndio anasema mbegu zilimwagika, zingine zikakutana na shughuli nyingi, zingine kwenye jiwe, kwenye mchanga. Hicho kitu ni vizuri sana kuomba. Alafu pia penda kuwa na kalamu na ka notebook karibu na kitanda chako. Ukiota note kama maana unakuta saa hiyo naikumbuka. Ukilala mara ya pili imechukuliwa. Adui hapendi ujue siri zake. Na wengine wanaota tu ndoto mbaya nzuri haoni. Na hapo nayo ni mtego mwingine. Unakuta zikija za mafanikio zinazokuonyesha kukutia moyo wanazidiriti. Wanakuonyesha tuko kwenye mashimo, uko kwenye makaburi, unainuka na mahofu. Unaona? Sasa vyote hivyo ni vitu vya kuvishughulikia. Hata kabla hujalala omba ukitarajia kwamba Mungu atasema na mimi, yaombee malango yako ya ndoto. Kuna swali lingine? Leta menaswa hii. Yeah. Hapana ni.
Huyu hapana. Huyu hapana.
Kwa nini?
Hapana.
Toa sababu.
Hapana.
Kwa nini huyo?
Hataki kubarikiwa. Hapana.
Kwa nini? Kwa nini asifanikiwe? Ona mlivyoharibu sura yake.
Ari. Ari kaya.
Maupele kila kona.
Ari. Hapana. Huyu.
Huyu ni Kwa nini asifanikiwe?
Hapana.
Kwa nini?
Hatakiwi kutoka.
Kwa nini? Mna uhalali gani? Sema. Yesu anasema atoke. Yesu anasema atoke. Ramasa. Kwa nini asitoke hapo? Unaweza ukanieleza sababu? Nguvu ya rehema inapita. Hiyo ndio inaitwa rehema. Mwaisikia? Hiyo ndio inaitwa rehema. Rehema inapoingia kazini, haihesabu, haihesabu, inaacha, inaitwa rehema. Unaona? Yes. Anaachiwa. Anaachiwa. Bure. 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 Yes. Sadaka imeshatolewa. Yes. Inanena mema. Achia uso wake. Achia uzao wake. Achia kila kitu. Achia. Achia ndoa. Achia ndoa. Wanakuja.
Wanakuja.
Rika Sikayo Ri Ayama Wa Ui Ai Kayo
Joka, una nafasi. Mliokunywa damu na waua leo wanapigwa, wanapigwa. Amesamehewa. Haleluya.
Amen.
Huyu dada nilikuwa namwombea jana siku, kwa kweli nilibarikiwa sana jinsi ambavyo Mungu anawafungua watu kama mtu anajitoa kwa moyo wake wote. Alinieleza mapito aliyoyapitia tangu akiwa shuleni. Yaani aliweka moyo wake wazi. Akasema hivi vitu sijawahi mwambia mtu yeyote. Nimetoa mimba karibu mara tatu ili niendelee na masomo. Nimefanya hiki, nimefanya hiki, lakini sasa nimeamua kuokoka. Lakini ninapita mahali pagumu sana. Kila kwenye mahusiano nikifika ninaachwa. Nafasi ya kazi ikiitwa nitafika pale wataniambia unafaa, lakini hakuna. Nikijaribu biashara haziendi. Lakini ndani ya moyo wangu nimesikia niaweke wazi haya mambo. Tukaanza kuomba naye rehema. Ndio umeona pale mwanzo ameanza hatakiwi kufanikiwa. Kumbe kuna majitu yalikaa na yanajiona yana uhalali kwamba hatakiwi kufanikiwa. Unajua wengi huwa wanafikiri laana ni shetani anaitoa. Mungu ndiye anaachiliaga laana. Ndio maana Yesu akasema patana na mshitaki wako kabla hujafika kwa hakimu. Cheo cha Mungu ni hakimu, na ni hakimu wa haki. Kama una tatizo, kama umekosea mahali atakupa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana maombi ya rehema ni ya muhimu sana, na kujiweka wazi mbele za Mungu kwamba hapa nimekosea, hapa nahitaji msaada. Kila tatizo unalopitia iko sababu nyuma yake. Kwa hiyo hapa alipoligundua tatizo, na ndio maana unapoingia kwenye maombi hata hayo ya kufunga, unamtafuta Mungu, anakurudisha kwenye chanzo kwamba kinachokutesa ni hiki. Yaani anafungua macho yako upate kujua tatizo ni nini kwenye maisha yako.
Mtumishi, naomba hapo kuuliza swali. Umesema kwamba Mungu ndo anatoa laana. Hasa hapa tumeona kwamba huyu mtu amepewa marufuku ya kutokufanikiwa. Umemtamkia kwamba asifanikiwe.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo si laana? Ina maana mtu kukutamkia maneno si laana?
Kabisa.
Na umesema ni Mungu ndo anatoa laana.
Yeah.
Sasa ina maana huyo dada kwamba Mungu alimtamkia kwamba asifanikiwe, alafu ndo hao watu au mashetani au mapepo ndo yakaingia hapo, au inakuwaje hapo? Sijaelewa vizuri.
Okay. Shetani sasa ndio anaitwa mshtaki. Kazi yake ni kuangalia Kaini alipomwaga damu, Mungu alisemaje? Umelaaniwa. Yaani kwa kitendo ulichokifanya, sawa, hiyo nguvu imekuja. Hiyo nguvu imetoka kwa nani? Kwa Mungu, sawa. Lakini wako watekelezaji ndio akina shetani sasa. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna baraka na laana. Alafu Mungu anasema kwenye ile Kumbukumbu la Torati, na kushauri chagua baraka. Unaona? Yeye Mungu alimbariki mwanadamu, lakini alipoasi cha Mungu laana ikaja. Unaona? Sasa anasema mbele yako kuna baraka na laana, lakini nakushauri chagua baraka. Sasa kuna mambo ambayo tulijichanganya ambayo yanasababisha laana zitufuatilie kwenye maisha yetu. Sasa hizo ndizo shetani anadili nazo.
Sasa iwaje pale ambapo tunatembelea labda uovu wa baba zetu, laana za baba zetu tunatembelea.
Yeah.
Sasa kama ni Mungu ametoa, nawezaje nikatembelea laana ya baba yangu?
Ndio maana anasema hivi, Mungu anaachilia laana kwa kizazi kinachomchukia, sawa, na anaachilia rehema kwa wale wampendao. Kwa hiyo wewe kama umeokoka na kwenye kizazi ulichotokea walikuwa ni watu watata, Unachohitajika, maombi yako sana yawe ni maombi ya rehema. Yaani kwanza kumjua tu Mungu ni huruma namba moja, ambayo ni kuokoka. Sasa hivi vitu vingine vingine vinavyoibuka, rehema inahitajika. Maombi ya rehema ndio ya muhimu sana. Wewe ambaye unajua kabisa umetoka kwa watata, unajua changamoto zinatofautiana, eh? Mapito unayopitia wewe ni tofauti na ninayopitia mimi. Vyote ni kutokana na background. Kila mtu kuna maagano ambayo ulitoka nayo huko nyuma. Ndio maana maombi ya rehema ni ya muhimu sana. Unataka haki zako, omba rehema.
Bado mimi hapa po kwamba ni laana. Mungu amesema tuchague, chagua chagua laana au baraka.
Yeah. Baraka.
Sasa niko nimezaliwa kwenye familia ya utata huko kwa wababu, kwa nini sawa.
Yeah. Yeah.
Sasa nimeshakuja duniani na Mungu ameshasema hapo nichague laana au baraka. Mimi nimechagua ndani ya moyo wangu kwamba nimepokea baraka. Sasa hizi laana zinakujaje wakati mimi nimeshazipokea? Tena isitoshe nimeokoka, namtumikia Mungu na nimeshajua kweli ya Mungu. Sasa hapa niko hapa katikati, laana au baraka? Nimechagua baraka. Iwaje bado natembelea tena hizo laana?
Tunaposema kuchagua ni hatua. Si umemchagua Yesu, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sawa? Hapo ni roho yako imeokoka. Sawa? Lakini kumbuka unayo nafsi. Na bahati nzuri leo nitafundisha juu ya kuirudisha nafsi. Baada ya kuokoka, ni kweli umeokoka, lakini kuna ukombozi unahitajika kwenye nafsi yako. Kuna mambo ambayo si kwamba siku hiyo hiyo ukiokoka, labda kama ulikuwa kamlevi, kiu ya pombe na katika hapo hapo. Wengine inatokea hiyo, lakini wengine mpaka aache kabisa. Mtavutana sawa sawa. Ilikuja mtumishi mmoja, haya ananiambia ni mtumishi na anaombea watu. Kaniambia, nimekuja tu kwako mtumishi, shida yangu ni sigara. Yaani hapa unaponiona pamoja na miujiza yote na lakini sigara imenikamata kisawasawa. Yaani kila sasa hivi nilikuwa natumia pakiti moja, sasa hivi nikisikia kiu sana. Na nilimwangalia, sikuamini masikio na macho yangu. Roho Mtakatifu akaniambia omba, anahitaji kukombolewa kutoka kwenye hilo eneo ili nimtumie vizuri zaidi. Unaona eh? Kwa hiyo unakuwa umeokoka, umepata rehema za Mungu, lakini kushughulikia nafsi, kuikomboa kabisa, unahitajika kuendelea na maombi ya rehema kila eneo ambalo limekamatwa kwenye nafsi. Leo nitaiongelea habari za nafsi, jinsi gani tunarudisha nafsi. Umeokoka lakini nafsi yako imekamatwa mahali. Ndio maana unapita kwenye changamoto mbalimbali, pamoja na kwamba umeokoka, lakini nafsi yako imeshikiliwa.
Na hiyo nafsi iko yani nafsi kwenye mwili wangu sasa mimi. Iko nafsi ziko nyingi au imekuwaje? Maana sasa unakuta labda unaombewa kila siku, nafsi yako inatolewa kwenye mashimo, kwenye mabonde, sijui kwenye makorongo, lakini kila kitu kesho tena unakuta nafsi hiyo hiyo inatolewa tena, nafsi hiyo hiyo. Sasa hapo inakuwaje?
Nafsi iko moja tu, lakini imebeba mavitu mengi.
Sasa kwa nini
Sawa, imebeba mavitu mengi. Imebeba ndani ya nafsi kuna elimu, kuna ufahamu, kuna sasa unawezekana vingine kimechomolewa kipande kimoja.
Samahani mtumishi, pia hapo. Majaribu ni laana au ni majaribu tu kama majaribu?
Hapana, majaribu kuna shetani. Shida sasa, Kiswahili kina neno moja tu, majaribu. Ukienda Kiingereza kuna test na tempt, temptation na test. Test kazi yake ni mtihani wa kukuwezesha kwenda daraja lingine, lakini temptation ni ya kukumaliza.
Yaani anapambana namna gani huyu ashindwe vipi huyu. Unaona? Lakini Mungu anakupa mtihani ili uende kiwango kingine. Kwa hiyo kwa Kiswahili yote anaitwa majaribu. Ya? Unaona Yesu naye alitoaga jaribu siku moja. Anasema akawajaribu wanafunzi wake. Akasema wapeni watu wale mikate. Akamtazama. Pale Filipo akasema we, yani umati mzima huu ulishe ni kitu cha namna gani? Lakini katokea mwingine sasa tuna mikate si samaki watano na mikate hii. Lakini itatosha nini? Unaona? Akasema wapangeni watu wakae. Unaona? Alafu akawagawia watu wote. Pale kuna kitu alikuwa anawafundisha kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Ndio maana unaweza ukasikia ndani Mungu anakusukuma fanya kitu fulani. Ukiangalia mbona sina chochote? Hapo anataka utulie mbele za Mungu. Ndio maana aliwaambia wakalisheni watu. Yaani rest. Usipanic. Sio mwanzo tutapata wapi chakula, mikate yenyewe mitano tu na samaki wawili, mimi nitafanyaje sasa? Kaa kwenye majani, tulia. Na Yesu akachukua vile vile vichache, akamshukuru. Labda ulikuwa na shida ya milioni 1, ndio samani, nina uhitaji, nakuta mtu chukua tu hii 10,000. Unamwangalia usoni mtu, sasa hii itasaidia nini? Labda ni baba amekupa. Sasa hii itasaidia. Chukua ile 10,000 inyooshe mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa hii 10,000. Umenionyesha kwamba unaweza ukafanya zaidi. Kaibariki, akamshukuru Mungu kwa ajili ya ile mitano, ikaanza kumeguka. Walikula wote na wakabakiza. Kwa hiyo kuna majaribu, test huwa zinatolewa. Lakini yapo yale ya kukumaliza kama alichokifanya kwa Ayubu. Yaani ile alikuwa anapiga kuua. Na akipiga anaona jamaa bado limekaza buti, tunaongeza ingine. Tushughulikie ngozi sasa, sio vitu vya nje.
Tena ndo nilikuwa nataka kukuuliza hilo swali kwamba Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Yeah.
Lakini kwa nini alikuwa anapitia katika mambo hayo? Ni laana au ni jaribu?
Lilikuwa ni jaribu la shetani.
Ni jaribu la adui.
Yeah. Unaona? Haya sasa.
Amen.
Basi twende kwenye somo letu. Leo tunaangalia kurudisha hatima ya nafsi yako. Kurudisha. Kuna wakati nafsi inakuwa imefukiwa huko shimoni. Ndio anasema kila siku nafsi. Tunapozungumzia habari ya nafsi, ni sehemu ya binadamu inayobeba uhai. Ina ufahamu, ina nia, ndio kwenye hisia, ndio kwenye ujuzi, elimu, uwezo wa kuelewa. Si ndio utasema huyu ni binadamu. Hivyo vyote vinapokuwepo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:7 unasema Mungu alipopulizia mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo sisi tukisema kupulizia tunafikiri ndio maana tunahema. Hii ndio nafsi. Ingekuwa ndio nafsi, si ukienda hospitali pumzi zikiwa zinakata wanakupa oxygen, si mtu angeendelea kuishi? Nakumbuka baba wakati amekaribia kufa walimwekea oxygen. Ukimcheki ana hema, ana hema. Lakini kumbe mtu ndio ameshaondoka, lakini zinamlazimisha tu. Sasa oxygen ingekuwa ndio nafsi yenyewe, basi mtu akiwa na oxygen namwekea mitungi anaendelea kuishi. Lakini kuna saa nafsi ikiondoka, hata ungepuliza na oxygen mwaka mzima, madaktari wanajua kwamba hapa ni oxygen inaendelea, lakini nafsi imeshaondoka. Kwa hiyo nafsi ni zaidi ya pumzi.
Amen.
Unaona eh? Kwa hiyo nafsi ni kitu kina uhai, kina uwezo wa kufa, kina uwezo wa kuongezeka, kukua.
Na kuongea.
Yeah.
Sasa nafsi inakuwaje? Nafsi inajengekaje? Ila ujue ndani yako kuna nafsi, na hiyo ndio inaunganisha roho na mwili. Kwa hiyo sisi ni 3 in 1. Sasa tunashughulika na issue inaitwa nafsi. Hata mwili ukibakia ukifa, yenyewe nafsi huwa inaendelea na hayo maisha mengine yanayokuja huko baadaye.
Sasa kwa nini nafsi ikifa, huu mwili haukai kama ni gogo tu?
Yeah. Yeah.
Si nafsi ndio imebeba kila kitu.
Tunaposema nafsi imekufa, Adamu aliambiwa ukila matunda hakika utakufa. Alikufa pale pale. Alikuwa na mwili lakini nafsi yake imekufa. Yaani haina connection na Mungu. Haivipati vile vitu vya kimungu. Sasa hata hapa hapa duniani inawezekana nafsi yako ikawa imekamatwa. Tunaposema kuzimu ni sehemu ya wafu, yaani vitu vilivyokufa vinapokaa. Sasa nafsi yako ikipelekwa kuzimu, ina maana vile vitu ambavyo huku duniani ulitakiwa uvifanye au vifanyi. Sasa tuangalie namna gani tutarudisha. Yeah. Tukiangalia Zaburi ya 142 mstari wa 7, nafsi inaweza ikafanyiwa vitu gani? Nafsi yako vitu gani vinaweza vikafanyika? Ukisoma kwenye Zaburi ya 142 mstari wa 7, yeah. Unajua, ili hata unapoomba uelewe. Mstari wa 7 anasema uitoe nafsi yangu kifungoni. Kwa hiyo kumbe nafsi yako inaweza ikafungwa. Nipate kulishukuru jina lako, wenye haki watanizunguka kwa kuwa wewe unanikirimu. Unaona? Sasa nafsi ikiwa kifungoni inakuwa kuwaje? Ukisoma kwa juu yake mstari wa 6 anasema ukisikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana, uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Yaani uko kifungoni unaonewa. Sasa nafsi imefungwa kwenye kifungo. Kwa hiyo nafsi inaweza ikafungwa. Sasa nimesema nafsi na maeneo mengi, labda ni eneo la elimu au ni eneo la uchumi, ni eneo ambalo liko kwenye nafsi limefungwa. Ufahamu wala uwezo wa kupokea pesa unakuta umefungwa. Na namna gani inafungwa, wachawi wanaelewa. Mwingine unakuta ni mikono imefungwa. Unaonaga watu wakati mwingine unamwombea anajisugua mikono, na wakati mwingine unakuta mikono inawasha. Kumbe nafsi yako. Unajua tunaposema nafsi ni mtu wa ndani, ana mikono, ana kichwa, ana miguu. Huyu anaitwa nafsi, huko ndani ni mtu wa ndani. Ndio maana wakati mwingine unakuta mikono inawasha au kichwa mtu ni mtu wa ndani, ila sasa ni mwili tu unaonyesha. Kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Na nikizungumza habari za macho ya nafsi, ni mtu wa ndani, kuna macho yake, kuna namna anavyoona. Sasa tunaposema nimefungwa nafsi yangu kifungoni, kuna mambo naona kabisa hapa kuna kifungo. Ndio maana unahitajika kuomba maombi ya namna hii unapoona nafsi iko kifungoni. Alafu ukisoma katika Ayubu 33, Ayubu 33. Kwa hiyo vita alivyokuwa anavipigana Ayubu vilikuwa rohoni. Tunaona anaelezea sana juu ya habari. Tuanzie huu mstari wa 14, kuna kitu cha kujifunza hapa. 33:14. Anasema Ayubu 33. Haleluya.
Amen.
Mambo matamu haya. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Sikia, Mungu anaongea. Anaongeaje? Katika ndoto, katika maono ya usiku.
Usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Ndivyo Mungu huwa anaongea na watu. Anasema ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho ya. Kwa hiyo kwenye ndoto kuna maswali unayo, unaweza ukafundishwa. Kuna vitu vinakutatiza, unaweza ukapata majibu yake. Kwa hiyo wewe jiulize. Wengine wanamwambia kabisa, Mungu niletee ndoto ya kunionyesha jambo hili likoje. Na kweli Mungu nakuta amekuletea kitu. Na mara nyingi ukiota ndoto ujiulize, nilikuwa napitia changamoto gani? Ni swali gani nilikuwa ninajiuliza sana? Sasa ukiyajua haya ni rahisi kwako kujua hapa Mungu alikuwa anasema na mimi kitu fulani. Lakini usipojua unashangaa ulikuwa unajiuliza maswali huku na umepata majibu, hujui kuoanisha kati ya kile ulichokuwa unajiuliza. Na tunaona Nebukadnezar alikuwa anawaza sana habari za utajiri wake. Mungu akamletea lisanamu kwamba hiki kitakuwa hivi, hiki kitakaa hivi.
Samahani hapo kabla hujaongea, kwamba Mungu anaweza akakujibu unapomuuliza, na anakujibu kwa mtu yoyote yule, yani hata kama akiwa yuko vyovyote vile anakujibu
kabisa. Mungu anasema na wewe kwa namna yoyote,
yani hata kama mtu ambaye hamjui, hata kama mtu ameibiwa, yani Mungu anamjibu Okay.
ya. Mungu anawapenda watu wote na anasema nao. Sio kwamba Mungu akisema na wewe lazima uwe mtakatifu sana. Anampenda kila mtu.
Lakini kuna ile neno anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona.
kabisa, Sasa
Sasa hatuwezaje kumtumia mtu ambao asiompenda, asiomtafuta kwa bidii?
ni sawa sawa na watoto wako, si unawapenda wote? Kale kakorofi
Nawapenda wote.
Lakini kuna kengine unakaita kila saa, Joshua njoo, Joshua nenda kule. Kwa nini uliite hilo? Ni mshapu. Mungu si kwamba ana nani, anachukia wengine. Wengine wana utayari. Yaani anajua tu kwamba hii nikiipitisha kwa huyu tayari. Na ndio maana unakuta wengine wako Mungu anapokipeleka kwake kinafanyika kwa haraka. Kuna namna ambayo una respond vizuri kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta anakutumia mara kwa mara. Na sio kwa sababu wewe ni mzuri sana au nani, lakini ndio maana anasema anawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ile bidii ulio nayo, na Mungu ni wa mafumbo, hapatikani kirahisi rahisi. Anasema kwa imani ndio unamwendea. Kwa hiyo usifikiri anajionyesha onyesha, kadri unavyomtafuta ndivyo anavyoonekana kwako. No. Anasema ili ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho, ili amuondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Unasikia? Kwenye ndoto huko anaelezea vitu gani Mungu huwa anavifanya. Huizuia nafsi yake isiende shimoni.
Shimoni.
Unakujua shimoni wewe? Ndio kuzimu kwenyewe. Kwa hiyo unakuta mtu anaota anatumbukia kwenye shimo, anakurupuka, hey, nimeponea chupuchupu. Wewe wamechukua kitu hapo. Unaona? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaizuia nafsi yako, anakuonyesha mambo fulani fulani yanayoendelea ya juu ya uhai wako usiangamie. Pia tunaona hapa ule mstari wa 22 anasema, naam, nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia waangamizi, kwamba akiwako malaika pamoja naye mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo. Ndipo amwoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto, huzirudia siku za ujana wake. Yeye humwomba Mungu naye akamtakabalia, hata auone uso wake kwa furaha, naye humrejezea mtu haki yake. Hapa anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo maombi ya rehema yanaweza yakakutoa Kule ambako adui alikukusudia. Mwili huku unauma, kumbe nafsi imekamatwa, nafsi imeshikiliwa. Unashangaa ugonjwa hauponi kwa mtu, kumbe nafsi imefungiwa mahali fulani. Ndipo anasema Mungu anawatumia malaika, anatumia ndoto, namna mbalimbali ili kufunua nini kinaendelea kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukisoma hapa ya tunaona kuna mashimo. Ukisoma Zaburi 35:7 anasema wameichimbia shimo nafsi yangu. Kwa hiyo unakuta mwingine mikono imewekwa sijui makaburini, tumechukua sijui nini chake, macho yake sijui yako wapi. Vyote hivyo ni nafsi inakuwa imeshikiliwa, imekamatwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho tunaona kabisa kuna uwezekano wa nafsi kukamatwa. Kwa ukishajua hili, unaanza kujipanga kurudisha nafsi yako. Nafikiri kesho tutaeleza kiundani sana jinsi gani sasa. Hapa leo tulikuwa tunaona tu kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa nafsi kwenye maisha yetu, na inaweza ikafungwa, inaweza ikashikiliwa. Na ukaona mambo hayaendi, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako imedhibitiwa. Na dalili za kuonyesha kwamba nafsi imekamatwa ni kujiona huko makaburini, kujiona huko shimoni, ya wengine wanajiona wako baharini. Sasa vitu vya namna hiyo, alafu mambo yenyewe ya maisha kila siku, unaona pesa hazikai, upati, mambo mengi unaishia njiani, mandoto ya kutisha tisha tu, roho za madeni, kucheleweshwa, unatajirisha wengine. Jana alikuja baba mmoja akasema, yani nikiingia kwenye hoteli, hiyo hoteli wanashangilia, wateja wanajaa. Kwa mimi na biashara yangu hakuna mtu. Nikiingia kununua kitu hata dukani, nikinunua nguo, huyo mtu siku hiyo atafurahi, wateja watakuja wa kila aina. Mimi nikoje? Unaona? Sasa ni kwamba nafsi ya mtu kama huyo imeshikwa. Sasa kesho tutaona namna ya kuirudisha nafsi sasa irudi kwenye nafasi yake. Kila mtu Mungu ameweka hatima yake, lakini unakuta huwezi kufikia kwenye malengo kwa sababu upo kifungoni. Baba, asante Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema. Umesema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ninaamini kuna watu wanakwenda kuwekwa huru kwa sababu ya ukweli huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lengo ulikuja kuzikomboa nafsi zetu, zikombolewe kutoka kwenye vifungo vya giza, kutoka kwenye vifungo vya adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yeyote ambaye nafsi yake imeshikiliwa, nafsi yake iko shimoni, nafsi yake imewekwa makaburini, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth nafungua macho yake kuanzia sasa, namtoa hapo mahali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen.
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 Barikiwe na Bwana.
Amen.